Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na mwendelezo wetu wa risala ambazo zinafungamana na kuzungumzia hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sasa tupo katika risala ya pili ambayo tumeichagua inayoitwa Hukmu al-ihtifali bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam li ashabi samahati Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh wa Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz wa Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahumullahu ta'ala. Kwa hii ni risala ya pili ambayo tumeichagua katika risala za kuzungumzia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa katika risala hii kwanza tutaanza na risala na taujihati ambazo amezielekeza Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kwenye risala hii ina mashekhe watatu. Mashekhe wa kwanza ni Muhammad ibn Ibrahim Al-Sheikh. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah tabaraka wa taala, Ar-Rahman, mwenye kuhurumia viumbe wake wote, Ar-Rahim, mwenye kuhurumia viumbe wake waumini wacha Mungu. Kwa ameanza na kumtaja Allah tabaraka wa taala na kumtaka msaada Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye sifa yake ni mwenye huruma kwa viumbe wake wote ambao amewaumba, sawa sawa wawe ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wote hao ana huruma, anawapa chakula Waislamu na wasiokuwa Waislamu, anawapa mvua Waislamu na wasiokuwa Waislamu, anawapa riziki Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo ndio maana akaitwa Ar-Rahman. Ar-Rahim ni mwenye huruma kwa waja wake ambao ni wacha Mungu, waja wake ambao ni wacha Mungu, kama anavyosema wa inna jundana lahumul ghalibun, kwa maana hakika jeshi letu kwa wao ndio lenye kushinda. Kwa hiyo mwenye huruma kwa waja wake ambao ni wacha Mungu kama hawa ndio ambao anawapa ushindi dhidi ya waja wake wengine ambao si wacha Mungu, ambao si katika dini ya Uislamu, ambao ni makafiri. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Himdi na shukurani ni za Allah tabaraka wa taala, Mola mlezi wa ulimwengu. Wassalatu wassalam, na sala na salamu, manake dua na amani, ala nabiyina Muhammad, ziwe juu ya mtume wetu Muhammad. Manake tunamuombea dua na tunamtakia amani mtume wetu Muhammad. Wa ala alihi, na pia ziwe juu ya wafuasi wake, ziwe juu ya wake zake, ziwe juu ya watoto wake. Sala na salamu hizo, dua na amani ziwe juu ya wafuasi wake, watoto wake pamoja na wake zake. Wa sahbihi, na masahaba zake ziwe juu yao.
Waman tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, na wale watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama, wale ambao watakaokuwa wanafuata njia ya watu hawa, basi na wenyewe ziwe juu yao sala na salamu. Wa ba'du, baada ya utangulizi huo, suila samahatu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alu Sheikh, wanasema suila, aliulizwa samahatu Sheikh, manake samahatu Sheikh, samaha bimaana aljud wal karam wasuhula, yani aliulizwa shekhe wetu ambaye ni mkarimu bora, Al-Sheikh Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, aliulizwa an hukmi ihtifali bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa kunako hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Jambo la kwanza, wa hal, na je, faalahu ahadun min ashabihi, alilifanya hilo la kusherehekea yoyote katika masahaba zake? Wa hal faalahu, na je alilifanya jambo hilo la kusherehekea ahadun min ashabihi, yoyote katika masahaba zake, au tabi'ina au matabi'i, wa ghairihim, na wengineo wasiokuwa hao, wasiokuwa masahaba, wasiokuwa matabi', lakini na wengineo mina salafi salihi, katika wema waliotangulia. Kwa si wengineo walioachiliwa, hapana, wengineo katika wema waliotangulia. Kwa Shekhe Muhammad ibn Ibrahim alu Sheikh rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali hili. Sasa na Shekhe rahimahullahu ta'ala huwa ahadu ahfadu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad ibn Ibrahim alu Sheikh huwa ahadu ahfadi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yeye huyu ni mmoja katika wajukuu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Alizaliwa katika Madinatu Riyadh, alizaliwa katika mji wa Riyadh ndani ya nchi ya Saudi Arabia, na akafa pia katika huo huo mji wa Riyadh katika nchi ya Saudi Arabia. Alizaliwa mwaka 1389 Hijiria, mwaka 1389 Hijiria, ambayo leo tuko mwaka 1448. Sasa yeye amezaliwa mwaka 1389 Hijiria, ambayo ni sawasawa na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 1893, mwaka 1893. Na akafa rahmatullahi ta'ala alayhi, akafa mwaka 1311 Hijiria. Alizaliwa mwaka 1311, sio 89. Amezaliwa mwaka 1311 Hijiria, ambayo ndio sawasawa na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 1893. Kisha akafa, rekebisha hapo, sio 1389 ndo amezaliwa, hapana, ni 1311. Kufa ndio mwaka 1489, ambayo ni sawasawa na tarehe 3 ya mwezi wa 12, tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 1969, akiwa na miaka 76, akiwa na miaka 76. Kwa aliulizwa kuhusiana na hukumu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na je, alilifanya jambo hili yoyote katika masahaba au katika matabi au wengineo wasiokuwa matabi, lakini katika nini? Katika wema waliotangulia, katika wema waliotangulia. Faajaba, akajibu, la shakka anna ihtifala bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam min albid'i almuhdathati fi ad-din, hakuna shaka anna ihtifala bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakuna shaka min albid'i almuhdathati fi ad-din, ni katika bid'a zilizozushwa ndani ya dini. Tumeelewana? Ndani ya dini. Kwa siku zote wakizungumzia wanazungumzia bid'a nini? Bid'a za ndani ya dini. Kwa ni katika bid'a zilizozushwa fi dini, katika dini. Kwa ingekuwa si katika dini, kungekuwa hakuna maswala ya nini? Maswala ya kuulizana tena kama hivi, kwa sababu yafaa jambo hilo la kuzusha katika mambo ambayo sio ya dini, watu wanunue magari, watu wa nini, ndiyo ni bid'a. Kipindi cha Mtume havikuwepo, kwa hivyo havina shida. Wale ndio wakasema kwamba ni katika jambo lililozushwa katika dini. Baada an intashara aljahlu fil alami alislami, baada ya kuenea na kusambaa ujinga. Baada an intashara aljahlu fil alami alislami, baada ya kusambaa na kuenea na kutawanyika ujinga katika ulimwengu wa Kiislamu. Wasara litadlili, na likawa hili jambo litadlili ni kwa ajili ya kupoteza, walidlali walwahmi walihami majal. Kuikawa hii ni kwa lengo la nini? Ni kwa lengo la kupoteza. Maneno hayo yote hayo yana maana moja, kwa maana ya kupoteza na nini? Na udhaifu katika nini? Katika dini. Amiyat fihi albasairu, yakawa na upofu macho. Amiyat fihi albasairu, macho yakawa na upofu. Waqawiya fihi sultanu taqlidi al-a'ma, na ukawa na nguvu waqawiya fihi sultanu taqlidi al-a'ma, na ukawa na nguvu utawala wa uigaji wa upofu. Waqawiya fihi sultanu taqlidi al-a'ma, na ukawa na nguvu utawala wa uigaji wa upofu, yani mtu akikosea watu wanamuiga, jambo hilo likawa na nguvu. Wa asbaha an-nasu fil ghalib, na wakawa wengi katika watu. Wa asbaha an-nasu fil ghalib, na wakawa au na wakapambazukiwa wengi katika watu mara nyingi, la yarji'una, hawarudi, ila ma qama ad-dalilu ala mashru'iyatihi, hawarudi katika lile jambo ambalo imesimama dalili juu ya usheria wa jambo hilo. Wa asbaha an-nasu, na wakapambazukiwa wengi, fil ghalib, kwa wingi, la yarji'una, hawarejei, ila ma qama ad-dalilu ala mashru'iyatihi, hawarejei katika lile jambo ambalo dalili imesimama juu ya kuzungumzia usheria wake. Wa innama yarji'una, na hakika wanarejea, ila ma qalahu fulanu wartadahu allanu, kwa wakarejea katika yale ambayo ameyasema fulani na ameyaridhia fulani. Wakawa hawarejei na kutazama katika kile ambacho dalili imesimama na kukizungumzia juu ya usheria wake, bali wao wa innama yarji'una ila ma qalahu fulani, hakika wao wanarudi katika kile ambacho amekisema fulani, wartadahu allan, na amekiridhia fulani. Falam yakun lihadhihi albid'atu almunkara, na wala haikuwa katika hii bid'a iliyozushwa Atharun, hakuna athari yoyote, yudhkaru lada ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, athari ambayo inatajwa mbele ya masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa falam yakun li hadhihi albid'at, na wala haikuwa katika hii bid'a almunkara, bid'a ambayo ni jambo baya, hakukuwa na atharun, hakukuwa na athari yoyote yudhkaru, ambayo inatajwa lada ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka na kunukuliwa kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wala lada tabi'ina wa tabi'ihim, wala kutoka kwa matabi'i na matabi'i waliowafuata matabi'i. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, alaykum bisunnati, lazimianeni na njia yangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na njia ya makhalifa waongofu, almahdiyina, wenye kuongoza, min ba'di, wataokuja baada yangu. Tamassaku biha, shikamaneni na suna hizo, wa'addu alaiha, na zingateni suna hizo, binawajidhi, kwa meno ya magego. Bimaana kuweni kaeni imara katika nini? Katika kuzishika suna hizo, kana kwamba mnang'ata kitu kupitia maneno ya magego. Wa alaikum bisunnati, lazimianeni na njia yangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na njia ya makhalifa waongofu, almahdiyin, wenye kuongoza, min ba'di, wataokuja baada yangu. Tamassaku biha, shikamaneni na suna hizo, wa'addu alaiha bin nawajid, na zingateni suna hizo kwa meno ya magego. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, na jiepusheni, jihadharini, wa muhdathatil umur, na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, hakika fa inna kulla muhdathatin, si ndio? Fa inna kulla muhdathatin bid'atun, hakika kila chenye kuzushwa ni bid'a, bimaana ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Waqala aidha, na amesema vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atayezua katika dini yetu hii. Amezungumzia nini? Katika dini, manake sio katika mambo ya kidunia. Man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atayezua katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halipo, fahuwa raddu, basi jambo hilo ni lenye kurejeshwa. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine ya al-Imamu Muslim, man amila amalan, yoyote atayefanya kitendo, laisa alaihi amruna, kitendo hicho hakipo, laisa alaihi amruna, dini yetu haina kitendo hicho, fahuwa raddu, basi kitendo hicho ni chenye kurejeshwa. Man amila amalan, yoyote atayefanya kitendo, laisa alaihi amruna, dini yetu haina kitendo hicho, haijafundisha kitendo hicho, fahuwa raddu, basi kitendo hicho ni chenye kurejeshwa. Na kama kimerejeshwa, maana yake kifanyaje? Hakikubaliwi, bali na yule mfanyaji wa jambo hilo anapata madhambi. Kisha akasema, wa idha kana maqsaduhum min ihtifali bil maulidi an-nabawi ta'dhimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ihya'u dhikrihi, fala shakka anna ta'zirahu wa tawqirahu yahsulu bighairi hadhihi almawalid almunkari wa ma yusahibuha min mafasida wa fawahisha wa munkarati. Qala Allah ta'ala wa rafa'na laka dhikraka. Wanasema wa idha kana maqsaduhum min ihtifali, Na pindi yatapokuwa makusudio yao ya kusherehekea bil maulidi nabawi, kusherehekea mazazi ya mtume, pindi itapokuwa makusudio yao ya kusherehekea mazazi ya mtume, ta'dhimu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni kumwadhimisha na kumtukuza mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ihya'u dhikrihi, na ni kuhuisha utajo wake, bwana mtume atajwe kwa wingi, wa ihya'u dhikrihi, na ni kuhuisha kuufanya uwe hai ule utajo wake, utajwa tajwa. Fala shakka anna ta'zirahu, basi hakuna shaka hakika ta'zirahu, kumwadhimisha mtume, wa tawqirahu, na kumheshimu mtume, yahsulu, jambo hili linapatikana bighairi hadhihi almawalid almunkar, bila ya haya mazazi yenye upotevu. Jambo hili la kumwadhimisha na kumheshimu linapatikana bighairi hadhihi almawalid almunkar, bila haya mazazi yaliyokuwa ni munkar, ya upotevu na ubaya. Wama yusahibuha, na yale yanayosuhubiana na hizi maulidi, min mafasida wa fawahisha, katika mafsada, mambo mabaya, wa fawahisha, na mambo machafu, wa munkarat, na mambo yaliyokatazwa na sheria. Kwa hakika hakuna shaka kwamba kumtukuza mtume, kumheshimu mtume, kumheshimisha, kumwadhimisha, jambo hili linapatikana bila ya haya mazazi ambayo ni ya kiuovu na yale yanayofungamana na mazazi haya, yani yale ambayo yanaambatana. Mazazi yanakuwa yanafanyika, lakini ndani yake kuna nini? Kuna uchafu mbalimbali. Wama yusahibuha, na yale yanayosuhubiana na mazazi haya, min mafasida wa fawahisha, katika mambo mabaya na mambo machafu, wa munkarat, na mambo ambayo yamepingwa na sheria. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa rafa'na laka dhikraka, na tumenyanyua kwako wewe utajo wako. Kwa hili ni jambo ambalo limeshaelezwa toka zamani. Wa rafa'na laka dhikraka, na tumenyanyua utajo wako. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala katika aya hii wa rafa'na laka dhikraka, akasema la udhkaru illa dhukirta ma'i, mimi sitajwi isipokuwa dhukirta ma'i, wewe utatajwa pamoja na mimi. La udhkaru, mimi sitajwi, illa dhukirta ma'i, isipokuwa wewe utatajwa pamoja na mimi. Kisha akatolea mfano ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo ndio warafa'na laka dhikraka, na tumenyanyua kwako wewe utajo wako. La udhkaru illa dhukirta ma'i, sitajwi mimi isipokuwa utatajwa wewe pamoja na mimi, manake sitajwi mimi peke yangu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Qala Qatada, na pia amesema Qatada, rafa'a Allahu dhikrahu fi dunya, kwamba Allah amenyanyua utajo wake katika dunia, wal akhirah, na amenyanyua utajo wake katika akhira. Rafa'a Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, Allah amenyanyua utajo wake mtume duniani hapa na akhira pia amenyanyua. Falaisa khatibu, hakuna khatibu yoyote, wala mutashahidu, wala mwenye kutoa shahada, wala sahibu sala, wala mwenye kuswali, illa yunadi biha, isipokuwa atanadi na kuita jina la nani? La mtume. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo ndio kunyanyuliwa kutajwa na jina la mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha mtume alayhi salatu wassalam, ulama wanaelezea kwamba ni sehemu gani ambazo Allah tabaraka wa taala amenyanyua utajo wa jina lake. Sema rafa'a Allahu dhikrahu inda dukhuli fil Islam, kwamba Allah amenyanyua utajo wa mtume wakati watu kuingia katika Uislamu, manake inda shahada, wakati wa shahada, wa inda al-adhan, Wakati wa adhana pale mtume pia amefanyaje? Amepatanishwa na Allah. Wa inda al-iqama, na wakati wa nini? Wakati wa iqama. Wa inda al-khutab, na wakati wa kutoa khutba. Wa ghairiha min al-mawadhi, na sehemu nyingine katika nini? Katika sehemu ambazo Allah akitajwa pia anatajwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Fadhikruhu marfu'un fil adhani wal iqama, kunyanyuliwa kutajwa kwake mtume. Fadhikruhu marfu'un, kutajwa kwake yeye mtume, marfu'un, kumenyanyuliwa, fil adhani wal iqama, katika adhana na iqama. Fil adhani wal iqama, katika adhana na iqama. Fadhikruhu, kutajwa kwake mtume kumenyanyuliwa, fil adhan wal iqama, katika adhana na iqama, wal khutab, na khutba, salawat, na swala, wa fi tashahhud, na katika tashahudi, wassalatu alayhi fi du'a, na kumswalia katika nini? Katika dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa inda dhikrihi, na wakati wa kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sehemu hizi ambazo amefanyaje? Amenyanyuliwa. Falaqad sahha anhu, hakika imesihi kutoka kwake yeye sallallahu alayhi wasallama, annahu qal, hakika yeye amesema, albakhilu, mtu ambaye ni bakhili, man dhukirtu indahu, ni yule ambaye nimetajwa mbele yake, falam yusalla alayya, kisha hajaniswalia, bimaana kisha hajaniombea dua. Tunafahamu kwamba kumswalia mtume ni nini kwa sisi wanadamu? Ni kumuombea dua, kumsema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sio kumswalia bimaana kumswalia kama swala vile kumsujudia, hapana. Walbakhilu man dhukirtu indahu, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake na yeye anasikia, falam yusalla alayya, na akawa hajaniswalia. Huyu ndiye bakhili. Bakhili kivipi? Yani bimaana kuna khairi ameshindwa kuifanyaje? Ameshindwa kuitoa. Wa ta'dhimuhu, na kumwadhimisha mtume, yahsulu bitaatihi fima amara, jambo hili linapatikana bitaatihi, wa kumtii yeye mtume, fima amara, katika yale aliyoyaamrisha. Wa ta'dhimuhu, na kumwadhimisha mtume, yahsulu, ni jambo ambalo linapatikana bitaatihi, wa kumtii yeye mtume, fima amara, katika yale ambayo ameyaamrisha. Wa tasdiquhu, na kumsadikisha, fima akhbara, katika yale ambayo ameyahabarisha na kuyaelezea na kutujuza. Wa tasdiquhu, kumsadikisha bimaana kumuona ni mkweli, huko ndo kumwadhimisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha, kumuona ni mkweli katika yale ambayo ameyahabarisha na kutujuza. Wajtinabu ma naha anhu, na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza. Wazajara, na ameyakemea, Wa an la yu'bada Allahu, na hakika asiabudiwe Allah. Wa an la yu'bada Allahu, na asiabudiwe Allah, illa bima sharaa, isipokuwa kwa yale ambayo mtume ameyafanya kuwa ni sheria. Na mtume akifanya jambo kuwa ni sheria, si kwamba nini matamanio yake, bali ni sheria pia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa an la yu'bada Allahu, na hakika asiabudiwe Allah, illa bima sharaa, isipokuwa kwa yale ambayo mtume ameyaweka kuwa ni sheria. Fahuwa ajallu, hili ndiyo jambo tukufu zaidi, min an takuna dhikrahu sanawiyatan, min an takuna dhikrahu sanawiyatun faqat. Kwa hili ni katika jambo kubwa, min an takuna dhikrahu, kuliko kuwa kutajwa kwake mtume sanawiyatan faqat, ni kwa miaka tu peke yake. Kwa hili ni jambo ambalo ni nini? Min an takuna dhikrahu, kuliko kuwa kutajwa kwake mtume sanawiyatan faqat, ni kwa mwaka tu peke yake. Hili ndio jambo kubwa zaidi, kumtii, kumswadikisha, kujiepusha na aliyoyakataza na kuyakemea pia, na kumwabudu Allah kupitia vile mtume alivyoelekeza. Hili ndio jambo ambalo ni tukufu zaidi kuliko kuwa wewe unamtaja mtume mwaka hadi mwaka.
Walau kanat hadhihi ihtifalatu khaira mahdan, na lau huku kusherehekea haya mazazi mbalimbali ya Mtume, walau kanat hadhihi ihtifalatu khaira, na lau kama ingekuwa huku kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama khairan mahdha, ni khairi tu pekee, yani maana yake ni jambo la khairi, hakuna shari yoyote, ni jambo la khairi, au rajihan, au ni jambo lenye nguvu, lakana salafu salihi radhiyallahu anhum, wangekuwa wema waliotangulia. Lakana salafu salih, wangekuwa wema waliotangulia, radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, wao wangekuwa ahaqa biha minna, wangekuwa na haki zaidi kuliko sisi. Ahaqa biha, wangekuwa na haki zaidi ya kusherehekea mazazi ya Mtume, minna, kulikoni sisi. Walau kanat hadhihi ihtifalat, lau kama ingekuwa huku kusherehekea, walau kanat hadhihi ihtifalatu khaira, lau kama huku kusherehekea kungekuwa ni jambo la khairi, mahdhan, khairi tu, au rajihan, au lingekuwa ni jambo lenye nguvu, lakana salafu salih, basi wangekuwa wema waliotangulia, radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, wangekuwa ahaqa biha, ni wenye haki zaidi wa jambo hilo la kusherehekea mazazi, minna, kulikoni sisi, minna, kulikoni sisi. Kwa nini? Fa innahum, hakika wao, kanu ashadda minna, walikuwa ashadda minna mahabbatan, ni wenye mapenzi makubwa zaidi, wa ta'dhiman, na kuheshimu zaidi, li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko ni sisi. Wa fa innahum, hakika wao, kanu ashadda minna, walikuwa kanu ashadda minna mahabbatan, walikuwa ni wenye mapenzi makubwa zaidi kuliko ni sisi, wa ta'dhiman, na pia walikuwa ni wenye